Dhehebu husika kama sehemu ya heshima ya imani walionayo kwa Mungu. Hebu tuungane na Projestus Binamungu kwa undani wa taarifa hii.
Jumapili nyingine na hapa katika kanisa la EAGT Mkolani jijini Mwanza, kusifu na kuabudu ndo kwanza kumepamba moto. Kadri ya ratiba za kanisa, ushuhuda haukuwa mbali kwa wanaohudhuria ibada za mara kwa mara. Hili si jambo geni. Madhabahu yalipambwa na mizigo ama nyenzo hizi, ushuhuda wa zilitumikaje ukitolewa mubashara na Mariam Mwatutu, mkazi wa Igoma jijini Mwanza, anayesema tangu ujana wake alizitumia nyenzo hizi kujitengenezea kipato kila siku. Cheti cha usaili wa kazi yake kama tabibu wa jadi sasa anasema hakina umuhimu tena, kwani ni wakati wa wokovu kwake na familia yake.
Yangu akasema basi mimi kama mzee wa kuvaa masuruali tena nilikuwa natembea kimwanaume haswa, na mwanaume yote yule hawezi kunifanyia fujo au hawezi Naenda Lindi, naenda Dar es Salaam, naenda Morogoro, kwenye miji za watu kwa ajili ya hii leseni. Silitaki tena, nataka leseni yangu iwe Biblia ya Mungu.
Mchungaji Ndichaye anasema kwa sababu ya heshima ya imani ya Mungu, hii ndiyo shughuli kuu ya madhabahu, yani kuwarejesha katika hekalu la Bwana waliopotea njia.
Lakini tukisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yale tuliyoyatumikia yote tunayaacha kwa sababu ya heshima ya imani ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tunageuzwa sasa kutoa maisha yetu katika namna ya kumtumikia Mungu aliye hai.
Anaamini maisha ya kuthamini nyenzo hizi bado yangalipo kwa baadhi ya watu, akisisitiza kuwa ni vyema wenye mizigo yenye mifanano na hii wakaitua ili kuishi maisha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Hawa watu wapo, maana wangekuwa hawapo wangekuwa hawaonekani, lakini kwa sababu wanaonekana ndio maana tunasema wapo, na hizi roho zinafanya kazi za kishirikina na masuala haya ya uchawi. Vitu vipo kabisa.
Kanisa lilikuwa tayari kuteketeza zana za Mariamu, ishara kwamba sasa ameanza maisha mapya, japo ukipo cha kujifunza.
Lakini pia tunajifunza kwamba kumbe mtu aweza akawepo katika ulimwengu huu, lakini sio mtu wa kawaida.
Na shughuli inapokwisha ni ruhusa kusherehekea kazi waliohitimisha kwa siku ya leo. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.